Usipate majibu pale pale ukahamaki na ukaanza kupoteza mawasiliano kwa kuanza kuchanganyikiwa na kupoteza dira katika safari ya maisha yako. Kuwa mtulivu, tafuta njia bora ya kusimama imara ili uweze kuondokana na changamoto inayokukabili kwenye safari yako ya maisha. Usichoke kutumia 0752 81 90 47. Usichoke kutumia 0713646691. Ndio njia pekee ya kuwasiliana na T.R Msigwa ili muweze kushauriana, kuelekezana na kufikia katika lengo. Tembelea YouTube uone nguvu ya taaluma ya T.R Msigwa. Hatujimwambafai, tunasema tunachojua na tunajua tunachofanya. Hili ni jambo muhimu sana katika safari yetu ya maisha. Kuna rafiki yangu yuko Arusha, kanambia T.R Msigwa, Arusha baridi imepungua, karibu Arusha. Lakini la nyongeza akanambia, T.R Msigwa, bado kipimo changu kinasoma neno positive, lini unaelekea Kigoma? Na nikamwambia mchana anipigie. Akanipigia, nikawa na watu waliotoka mkoa mwingine, nikashindwa kupokea. Niliahidi kuja Arusha kusherehekea harusi yako. Kauli yangu iko pale pale, kwa sababu naamini mwanaume habadiliki kwenye maneno, mwanaume anabadilika kwenye kitanda. Ukiona mtu ana kauli mbili, ujue ana jinsia ya kiume lakini hana sifa ya wanaume. Bado unaendelea kukuahidi kuwa una kila sababu ya kuolewa na una kila sababu ya kuondokana na mistari miwili. Ili ni kitu ambacho kinawezekana pasipo shaka yote ile. Kuna njia mbili unatakiwa kuchukua. Bado nipo Dar es Salaam. Unaweza ukaja Dar es Salaam tukaonana, nikakumalizia, ukarudi Arusha. Nakiri na naeleza wazi kwa niaba mwenye changamoto, tukutane naye Dodoma. Sijui ni lini nakwenda Dodoma, lakini na hakika kwa uwezo wa Mungu ndani ya mwezi huu nitaelekea Dodoma. Lakini safari yangu ni ya mkoa wa Kigoma, na dhamira ya kwenda huko ni kuona namna gani tunaweza tukawa na chai ya kutosha, lakini kwanza tuwe na kiwango kidogo kitachoweza kuvuka takwimu ya wenzetu waliojiona wao wamesoma zaidi kuliko wengine, ili tuweze kuwa na utambulisho mwingine au tuwe na nguvu nyingine itusaidie kufupisha muda wa mtu kuwa na mistari miwili na kuondoa usumbufu wa matumizi ya dawa kwa muda mfupi. Kwa nitafurahi kuona wale watu ambao bado hawajapata mafanikio ili tushirikiane nao kupata mafanikio na kila kitu kiende sawa. Nimeona audio ya namba 3, sijaisikiliza kutokana na ratiba yangu kidogo kuwa sio rafiki, lakini nitaisikiliza. Napenda kurekodi ninachokifanya ili kuweza kuwa na takwimu ni wangapi hawajafanikiwa, wangapi wamefanikiwa.